Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady pamoja na mpenzi wake huyu ni Mr. Shakib. Wakiwa zao huko nchini Dubai, wanakula maisha, wanakula bato, wanakula raha. Na Zari the Boss Lady inavyoonekana ni kwamba hapa kwa huyu mwamba moyo wake umefika. Yaani hana papara, hana shaka, hana wasiwasi. Moyo wake umeshafika kwa huyu mwamba. Na Zari mwenyewe kila siku anawaonya wale timu Zarimondi wale ambao wanaamini kwamba bwana siku moja Diamond Platnumz atarudiana na Zari. Zari anasema sio kweli, kwa sababu sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake, wanalea tu watoto wao. Naona bwana. Yaani Diamond Platnumz yuko zake na Zuchu, lakini pia Zari the Boss Lady yuko zake na Shakib. Kwa maisha yanaendelea. So ndo hivyo wanaenjoy watu maisha wako zao huko Dubai. Wameenda kusherehekea anniversary yao ya kuwa katika mahusiano nadhani miaka miwili sasa, kwa mujibu wao. Naona bwana. Na hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa wakiwa zao huko Dubai, wamevaa zao lemba, wako vizuri, naona bwana. Yeah, wameendana kweli kweli na Waarabu. Alafu hapa baada ya kuposti hiyo video nadhani sijui tuiangalie kwanza hapo chap chap, alafu tusome maoni ya watu hapa wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema atulie tu na huyu kaka anaonekana hana mambo mengi, ikiwezekana amzalie, kwani shingapi? Kwamba bwana Zari Boss Lady atulie na huyu bro kwa sababu anaonekana hana mambo mengi na ikiwezekana ampe mtoto, kwani shingapi? Da, kwenye kumpa mtoto sasa hapo labda by the way tunafahamu Zari Boss Lady mwenyewe alisema kwamba katika maisha yake ana plani kupata watoto 7 na sasa hivi ana watoto 5. Kwa hiyo manake bado kuna nafasi nyingine ya watoto 2. Kwa hiyo manake akipatikana mwanaume yeyote ambaye Zari Boss Lady atampenda kwa dhati, nadhani atampatia zawadi ya mtoto. Kwa sasa kwamba mama mzima na katoto hana hata haya. Anasema kwamba hizi laana hizi za kujitakia kabisa wanazisababisha wenyewe, na ndio maana hata mvua hainyeshi na mashoga nao wanazidi kutuletea laana vile vile. Huyu akaja akasema kwamba darling, who are you to judge people? Are you perfect? Yakaja akasema katoto umekazaa wewe. Huyu akaja akasema kwamba dogo anajiona kama wapo sawa kiumri, yani ana enjoy kweli kweli hapo, ilibidi Zari the Boss Lady awe na Zitto Kabwe. Mwingine pia akaja akasema nilijua wameshaachana, kumbe bado siku hizi wamepoa kama kende zako Juma Eti kama kende za Juma Lokole. Mwingine akaja akasema kwamba napenda mambo haya jamani, watu wanapendana kama walizaliwa wote. Naona bwana, watu wanapendana kama walizaliwa wote. Kwa sababu kwamba huyu jamaa ana nyota ya Luka na Femi. Yani anakula bata bila gharama. Kwamba bwana Shakib ana nyota ya Luka yule wa jua kali pamoja na Femi. Femi ambaye ni mtoto wa kitajiri, mwanamke tajiri ambaye kampenda Luka asiyekuwa na mali. Kwa wanamfananisha kama Shakib kwamba inavyoonekana mwamba hana mshiko, lakini amependwa na Zari Boss Lady, mtu mwenye mali zake. Kwa hiyo anakula vitu, anakula bata bila gharama. Huyu akaja akasema unajuaje? Huyu akaja akasema wamekariri maisha, ndio maana wanasema hivyo. Wanadhani mwanaume akimzidi kipato mwanamke basi unakuwa huna hela. Mwangalie Priyanka, mume wake mdogo miaka 10, lakini kipato kamzidi, ana pesa kuliko mke.
Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivyo wanaye huyu mama ambao ni umri sawa na huyu mchizi anayetoka naye wanajisikiaje wakiona hivi? Akaja akasema hata hawalingani, ni mwili tu mkubwa na kwamba ni mwili tu mkubwa na wanaye wala hawajali, kwamba na wanaye wala hawajali. Wanasema hawajalelewa Kiswahili kama sisi huko. Okay. Yakaja akasema kwamba yani kwa kweli kila nikiwaangalia hawa basi tu. Kwa sababu kwamba yani mwanamke wewe ndio ukiwa unahonga kwenye mapenzi au wewe ndio ushikilie penzi lisianguke, yani uhusiano unakuwa unapoa kama period. Anasema hebu acheni wanaume waoneshe wanaume wao jamani. Hii vacation angeilipia huyo kaka ingenoga kama roho yangu chefu. Yakaja akasema kwamba lakini huyo kaka sio maskini my dear. Kwa sababu kwamba kiufupi awe atakavyokuwa hata kidini ni kwamba mwanamke asikuzidi kipato wewe mwanaume. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimi sijawahi kuona awe na mwanaume muuza mboga, kwamba awe na mwanaume muuza mboga basi angesha kuwa nao wengi tu. Huyu dada ni mjanja sana. Yeye huwa anatafuta pa kuongezea kwake na ndio maana kwake azipungui. Ana akili sana huyu Zari Boss Lady. Usimuone kama hana akili. Yakaja akasema kwamba da jamaa anakujua pazuri. Kwa sababu kwamba ana enjoy in Aristotle voice. Yakaja akasema kwamba si atokee mtu anipende kama hivi jamani, walai famasi ala nini. Anasema kwamba na nikipendwa hivi nauza na nchi, kwamba nauza na nchi yenyewe, mkatafute pa kukaa. Yakaja akasema kwamba janja ananuka kimya, sio bure, mbona mama T anamkwepa. Kwamba janja ananuka kinywa. Okay. Yakaja akasema kwamba natamani siku moja na mimi nipande ndege hata niende kwenye hilo limchanga hapo. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Dogo anafaidi sana, fahamu mchezo nini? Mwingine pia akaja akasema Zari noma sana, yani nyama za hatari mama, alafu mbichi. Akaja akasema hivi ukienda huko hivyo vitambaa ni lazima eh? Akaja akasema kwamba nahisi hata mimi aisee. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwa nini avae hilo kwa nini avae okay, kwa nini avae hivyo vitambaa okay? Akaja akasema noma sana isee, noma sana isee. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.